Kwanza wa Kongo, mimi nahurumia wa Kongo bro.
Kwa nini?
Anatoka kazi ya shamba, akitakupita, unamwambia mzae leta, anakuambia mimi niko na watoto. Niliiba wasichana wengine wanaandikanga notes yao fiti sana bro, wanaandika fiti. Mimi nasema heri ni chomoka na hiyo bag yao.
Yes, he bane bane bane. Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen ndani ya mjengo leo. This is New Generation TV. Hapa ndo unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, ambazo ni za uhakika. Na tuliwaambia viwete, tafuteni miguu, mtafute muangalie vile mtakuwa mnatembelea stori zetu. Alafu na nyinyi wenye hamsikii, mtafute masikio, mko mnasikiza stori zetu. Na vipofu watatafuta macho watu waone kwa TV. Yeah. Unajua like mimi nilikuwa na dream.
Aje?
Wewe tulie, wewe ni mgeni.
Acha hizo.
By the way, leo ndani ya mjengo niko na mgeni from all the way from Somali. Yeah. Bwana, mambo vipi?
Ah, niko fiti sana. By the way, wananiitanga Oza ama Bajoka.
Bajoka. Wewe ndo Bajoka sasa?
Mimi ndo Bajoka. Na istakangi jokes na wasichana.
Walai.
Lover boy. Mbaya sana. Walai. Siwezi nitakudanganya man.
Okay, so kidogo like kuhusu, tuambie tu story fupi kuhusu wewe, like wewe unajishughulisha na nini sana sana, kitu yenye unajishughulisha nayo?
Bro, nilifanya makazi mingi lakini mambo iendi. Kambi ameshafunga macho moja. Umejua kitu ikifunga macho moja hivi, kitu iendi mzuri. Walai tena siwezi nitakudanganya.
Like unasema like wale wenye wanafunganga macho moja hivi mambo haiendi huku, si ndio?
Mambo iendi.
Sasa kambi sasa imetufungia macho moja. Okay, so Woza, so like kazi yako yenye uko nayo saa hii ni gani?
Nilikuwa nafanyanga kazi ya stima. Nilikuwa nasanya pesa ya stima. Lakini vile niliona Kenya Power imeingia area, boss atachanganyikiwa saa hizi mambo iendi. Atawacha mambo. Mambo itakuwa ngumu kwake.
Okay.
Ameshakula pesa ya wengine, lakini saa hii vile anaona, nimeona atakula Hades.
Atakula Hades.
Atakula Hades. Boss yangu atakula Hades. Wallahi tena.
Sasa wewe uliacha hiyo kazi?
Ah, bado sijawacha. Nilikuwa nasanya sanya pesa lakini wakati niliona tu Kenya Power imefika area.
Ukaresign.
Ah bro, moyo imefunjika.
Kwa hiyo Kenya Power imekaribia kazi kabisa.
Ah bro, sahii sina kazi lakini nita apply tu nikichukua hizi ma living certificates zangu ya shule.
Okay. So Woza, unajua like sisi kama ma refugee hapa Kakuma, si ndio?
Eh.
Tuko na area mingi, tuko na Hong Kong, tuko na Kakuma 1, tuko na K3, K2. Aha, na kuna video fulani yenye ilienda viral sana, mtu akisema Hong Kong ndio place poa.
Ah bro, wenyewe siwezi sema Hong Kong ni mbaya, sijawahi kanyaga huko kwa soko. Soko vile nilisikia inakuanga giza na inakuanga worse. Wanarushanga machupa ya smart. Mambo iendi my brother. Wallahi tena siwezi nitakudanganya. Wanarusha chupa ya smart unasikia pa wamepasua kichwa ya mtu bro.
Walai.
Wallahi tena.
Sasa like wewe unajifeel aje kuwa Msomali mwenye hana duka? Like, tunajua Wasomali wako na maduka na wewe una duka.
Hawa ni watajiri bro. Lakini mimi sijui roho imekuwa Nubawi ama Kongo. Sijui roho usione nywele ni nyepesi, useme huyu jamaa ni waria ako na pesa, uniataka unipige tu bure. Mambo itakuwa kubaya kwako. Huwezi pata kitu kwangu bro. Mambo ni kubaya wallahi tena.
Aki,
Haki ya Mungu bro.
wewe una pesa?
Sina pesa kabisa, hata nikicheck saa hizi M-Pesa mambo ni 00, niko na Fuliza ya 800.
Wallahi.
Wallahi.
Bare, like tuliambia tu this is new generation. Kana mimi basi usikize story moja mbili tatu. Okay. Oria, like jinako tena ni nani Woza, si ndio?
Eh.
Like what is your original name? Like ile jinako original kabisa.
Bajoka.
Bajoka.
Eh.
Okay. Bajoka.
Like ni story gani yenye iliwahi kuhappenia kwako ikakuwa mbaya sana, nini ilikuwa mbaya hadi huwezi sahau, unafanyanga ukikumbuka una feel ai Mungu.
Ni kubaya, ni kubaya. Hiyo story nikikumbuka bro, inakuanga ina affect mili bro.
Walai.
Walai tena wamenituma shule, nilikuwa mgonjwa, niko na karatasi ya ugonjwa, wamenipatia kwa OC, nilienda shule. Sasa niliona warafiki wako na historia yao hapa, nilikaa na hawa. Iko mwalimu mwingine siwezi sahau jina yake, amenipiga bro, na nilimwambia mwalimu iko karatasi ya ugonjwa hapa, amenipiga. Huyu jamaa labda sahii ameenda majuu, ni mwalimu mwingine Mwethiopia, wanaitanga Adnan.
Jina yake nani? Adnan.
Hiyo story ndo kubaya kwangu bro, wamenichapa teachers wote, lakini huyu jamaa fimbo yake sijui alipakisha nini bro, mili imechangamuka wallahi tena
Walai. Okay, like sasa wewe Oria, like unajua like mi nashindwangwa like hao Oria wanatoanga pesa wapi?
bro.
Sasa wewe unaweza tuambia siri ya mafanikio ni gani? Like Maoria wanatoanga pesa wapi kabisa?
Bro, Wawaria wanasaidiana. For example, kama familia yako ni maskini hawana pesa, sasa huko ni kulala na njaa, utalalamika peke yako na wewe unajituma peke yako bro.
Yeah.
Lakini familia kama wako na pesa utaweza pata usaidizi. Mmoja atume 100 USD, mwingine hivyo tu, unasanya ndo unafungua biashara yako, mambo iflow.
Okay, yani Waoria wanakuanga nasaidiana hivyo.
Lakini kama una familia ng'ambo bro, ni kukunywa tu uji na Ades.
Walai.
Wallahi tena siwezi nitakudanganya mbele ya Mungu bro.
Unakunywa uji na Hades na unalala.
Ai bro, unatengeneza supu, umewahi tengeneza supu kama nini uji bro?
Hiyo Hades.
Ades unatengeneza kama uji ndo unakunya.
Pia kuna Waoria wanakuanga hivyo.
Ah bro, sio wote. Najua mimi nimekaa na kabila mingi, siwezi nitachichocha. Nimekaa na Sudanese au wafupi wafupi, South Sudanese. Kwanza most of them Wadinka. Pia nimekaa na Wakongo, lakini sijakaa na Wakongo sana, lakini nilikaa na South Sudanese. Niliishi na hawa urafiki, lakini bro, hao watu wakiamua vita inakuanga shida ingine, unajitoa tu polepole bro. Ukiona tu mashida zinakuja unatoka.
Yaani wanakugonga like kama hawajawahi kutana na wewe mahali.
Ni hiyo walai.
Walai.
Abu nisaidie hiyo ninji yangu nikunye.
Kunywa mazenga. Okay, so Woza, like ni nini yenye watu wanaweza fanya hapa Kakuma, like biashara yenye mtu anaweza fungua na ikarun vizuri hapa Kakuma sasa hivi vile wewe ume experience?
Bro, usinichekeshe kwanza. Biashara sahii wenye waduka wanalala bila shilingi bro. Ukifungua duka ya nini store chakula wanachukua tu deni na huwezi pata mtu ati akurudie akupatie deni yako. There is no day. Sasa mimi namwambia wenye wako na duka, please usipatiane deni. Wakipatiana na pesa yako ikipotea, hiyo shida wewe ndo unajiletea.
Okay. Na vile wewe ni waria, like huwezi kosa like ile idea yenye uko nayo unasema like mimi nikipata pesa fulani naweza fungua biashara fulani. Like labda wewe ukipata pesa ngapi ndio unaweza fungua nayo biashara?
Bro, siwezi nitakudanganya. Nikipata 150K nitaweza fanya biashara na inanitosha na nita succeed. Nita succeed na maneno itasonga mbele hadi nitaweza saidiana mtu kama mimi najuana, for example, si ndo tunajuana na umeniambia mambo ni kubaya nyumbani, nitaweza kusaidia for one day, lakini usizoee kurudi rudi ati duka ni ya babako. Hakuna.
Hakuna kitu ya bure.
Wallahi tena bro.
Okay, sawa. Like mi ni mgonjwa. Okay. Ikifika mahali like wewe Oria au mandugu zako Hawakutumii pesa, unaweza feel aje?
Bro, si ndio hiyo sasa wamekupiga rasasi. Hebu shika hiyo kitu uweke huko. Unaona kama wakutumii pesa, unaona tu wamekuua. Juu maisha ya kambi sahii ni kubaya, iende mzuri. Sasa kama wajakutumia pesa bro, sijui itakuwaje bro. Mambo ni mbaya.
Na kama saa hii vile unasema wewe ndo Oria wa kwanza maskini kwa hii dunia. Wewe ndo Oria wa kwanza maskini.
Bro, huwezi pata maskini mwingine. Ni mimi bro, kama Sudanese. Sina pesa. Wallahi tena bro.
Okay. So wewe una pesa saa hii?
Sina pesa.
Na nini yenye ilikufanya like ukuwe maskini? Juu sisi tunajua Maoria ni watu wenye wako na pesa bwana. Maoria ni matycoon.
Ni watajiri. Lakini mimi I think nakaa na familia yangu. Baba ana pesa na watoto ni wengi. Unaona wenye wako na pesa, watoto ni wachache. Lakini kama huna pesa unazaa tu kama ng'ombe bro. Watoto wanaweza fika more than 20, 25. As a family saizi tunaweza fika 20, 15 hivyo.
Na nyinyi kwenu nyinyi wangapi?
Kwetu ni 15 Children.
15. Watoto wa mama moja?
Tuko tofauti.
Mama tofauti. Baba moja.
Baba moja, damu ni moja. Wallahi tena.
Okay. Sasa vile babako ni mmoja, ana manage aje kulisha watoto 15?
Ah bro, hiyo yeye ndo anajua, mimi siwezi jua. Mimi nashukuru amenisomesha, amenifikisha mbali. Mimi nashukuru, namwambia asante baba, umenifanyia mpango mzuri, amenilipia school fees, kila kitu. Unasikia? Na I thank God nimepata C minor. Mambo iko sawa. Nashukuru. Sahii I think yeye ako na 64 years, yeye ni mzee sana.
Amekuwa mzee kabisa.
Sasa na saizi ni muda ya kusaidia yeye, sio atusaidie.
Alafu kuna hii story like Maoria wanakuanga na oa watoto wadogo, like unapata ni mzee sana.
14 years. Hiyo story hadi alitendeka juzi hapo Nairobi.
Like Inakuanga aje like hiyo ni
14. Ati vile nilisikia hiyo ni dini. Hiyo ni dini.
Dini ndio nasema hivyo. Hata wewe unaweza fanya hivyo.
Mimi nioe msichana ana matiti nipeleka wapi bro?
Wallahi.
Wallahi tena siwezi nitakudanganya rafiki yangu.
Wewe unapenda vitu yenye ni sure sure.
Mwenye ako na haga. Hapo mbele ni fiti.
Hebu
Ukiguza una feel umeguza dem.
Sio kuguza watoto.
Sio watoto bro. Lakini hao wazee hawana tabia, wanaoa 14 years. Hiyo ni akili gani?
Hata hapa Kakuma inatendeka kitu kama hiyo?
Hakuna. There's not there. Sijawahi pata. Sijawahi pata, lakini kama nimepata mimi nitadunga, nitashanda huyu mzee na kisu.
Wallahi.
Wallahi.
Mbona unaweza dunga mtu kisu?
Hiyo story wachana nayo. Wallahi. Ni kupiga ngeta.
Okay. Like kitambo tulikuwa tunazoea Wasudanese ndo walikuwa wanatusumbua sumbua hapa kutuibia ibia, lakini siku hizi mimi naona Maoria pia wamekuwa hivyo. Shida ni nini?
Bro, usoto ndio inaletanga na muda. Kama unajua muda ni kidogo na una pesa na una kitu ya kukula, atabidi ujitume wapi?
Kwa watu.
Wewe ndio unanielewa. Hiyo ni lazima, it is must bro, ujitume watu. Juu mtu anafanya kwanza Wakongo, mimi nahurumia Wakongo bro.
Kwa nini?
Anatoka kazi ya shamba, akitakupita, unamwambia mzae leta, anakuambia mimi niko na watoto. Sasa wengine hawana huruma, wanadunga bro mzee kwa haga.
Bana.
Haga ndo atoangi, wamesikia haga ndo atoangi damu. Wanadunga mzee anapatiana kenye ako nayo bro.
Wallahi.
Ah, wallahi tena siwezi nitakudanganya.
Hiyo ni mbaya kia.
Hiyo ni mbaya.
But like kwa vijana kama hao ni nini yenye sasa tunaweza fanya, yani ni nini yenye inaweza fanywa like hadi change watu kama hao?
Bro, kama mtu for example amepata kitu ya kukula kwao, kama amepata kitu ya kuoga, kila kitu iko sawa. Mtu kwanza, watu hawezi kuwa wezi wote, unaona? Maisha ikikuwa tu sawa kwenu, there is not anything going on.
Okay.
Huwezi kuwa mwizi.
Oh, yeah. Hiyo ni kweli. Na hivi Maoria wenzako wakikuona wewe ni maskini sana, au inaweza kuwa noma?
Bro, siwezi jua. Najua Waoria tuko kabila tofauti pia.
Kwanza wenyewe Waoria ni kabila ngapi?
Bro, mimi sijuangi sana. Wacha nikwambie, mimi nilifika hapo Kenya 2008, nilikuwa 3 years bro, nilikuwa mdogo sana. Sasa mimi najuanga tu kabila yetu na kabila wachache.
Na kabila gani ndo matajiri sana? Juu matajiri huwezi kosa kujua.
Bro, siwezi jua. Au wenye wako na nini, ngamia. Unaona hiyo flag mimi navaa? Ni hiyo kabila sasa ndio wanakuanga na ngamia mingi. Tena wako Garissa.
Garissa.
Ni watu ya governor.
Hao ndo
Matajiri sasa.
Okay, na mbona like wewe uko Kakuma na mandugu zako hawako Kakuma?
Ah bro, mimi ni hustler, sina familia hapa.
Walai. Na familia yako iko wapi yote?
Walai tena. Ndio wako tu around, lakini mimi nimejitoa kwa familia. Niko tu peke yangu najituma bro. Nafanya kazi, nikikosa mimi naendea nyumbani nakula, nalalanga na wavijana.
Okay, na like Kakuma kweli, wewe unaonaje Kakuma? Area gani ndio iko safe sana hapa Kakuma? Jua umekaa hapa sana.
Nimekaa sana. Bro, huko K3 hakuna mwenye anaweza kusumbua ati ya akupiga ngeta ati akwambie bro kuja na fomu ama nini, hakuna. Sio kama HK. HK wanakuuliza ushuru bro, ni watu ya governor au watu nimesalute bro.
Walai.
Aki, mimi napendanga hao vijana, lakini hii maneno ya ushuru, kwanza mimi ukiniona bro, ukitaka kuchukua ushuru na ukikosa utanifanyiaje bro? Walai tena bro, walai tena.
Hata wewe unaweza omba ushuru.
Bro, sasa wakiona tu nywele nyepesi wanadhani ni pesa. Na mambo iendi, ujui kwenu umeamukaje. Walai tena.
Oria.
Walai tena samaki.
Okay, sasa like hapa Kakuma like vile umekaa na makabila mingi, ni kabila gani ndio unaonanga ni poa kukaa naye? Juu nyinyi Waoria mnakuanga nakaa peke yenu peke yenu.
Lakini mimi nimezoea kukaa na kila kabila, mimi naelewana na kila mtu bro.
Na kabila gani ndo mzuri kukaa nayo sasa hapa Kakuma?
Kwanza bro, South Sudanese ni watu wazuri sana.
Wagani hao?
Dinka. Sasa mimi sijawahi kaa na Wanuer. Sijui, I think this year mwezi ya 4 iko mzee yetu mwingine aligonjeka. Sasa tulienda nini, mimi na watoto wawili na mimi tatu, tulipeleka hosi chakula.
Wawili.
Sasa wakati tulipeleka chakula, bro yangu mwingine ako Nairobi amenitumia 5K kwa M-Pesa. Niliona nilifurahi sana bro, juu sikukuwa na kitu na nilikuwa na viatu mpya kabisa. Sasa nilienda kuwithdraw hiyo pesa, niliweka kwa hiyo mfuko. Nilikuwa na hiyo trouser bro, na simu niliweka hapo juu. Sasa hawa vijana wa Nuer wanatupangia. Mimi nilimwambia hao watoto, nyinyi na cheki hawa jamaa wanatupangia na mambo itakuwa mbaya sana.
Wamejaa ngori.
Tena I think wanafika 11 people bro. Na tuko na sisi ni watatu, imagine. Sasa wanatuambia wanagotea hao watoto. Mimi nimeshajitoa Kando.
kando. Wewe unajielewa, si ndio?
Mimi ni mchonjo bro, nimeshika rada. Sasa nilimwambia bro, unacheki hao jamaa wanatuattack Hawezi atu attack life hivyo, watakuja kugogodea moja moja moja.
Moja.
Sasa mimi nilijitoa tu kando, nilisimama mbele na hao watoto. Tulikuwa na vyombo. Sasa waliona hiyo vyombo hakuna kitu, atabidi wanikujie, waseme, "Oya, mchina mkubwa, ni nini unajitoa?" Mimi nimesema, "Aje, si ndo niko tu hapa." Sasa wakati wametoa panga, nilistuka bro, niliwachia viatu. Walai tena niliwacha viatu, viatu ilikuwa mpya. Niliwacha. Hao watoto pia si ndo wako na mbio, sijui waliangusha thermos peke yake kamoja hivi na walichukua hiyo na viatu zetu.
Hey, waliiba mpaka thermos.
Eh, hii ya kupeleka chai. Bro, wakati tulifika home, wamama wanatuuliza. Nilimwambia madhe, "Wewe ingeenda tu uone vile maneno inatendeka huko nje." Walai.
Oi. Eish.
Walai.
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 Ah, ukamwambia madhe like angeenda kuona tu vile maneno yanatendeka huku nje.
Nilimwambia live live.
Au mavijana.
Hawa vijana mmoja amenishinda mbio, nilistuka na niliwacha nyuma yangu.
Hao watoto wadogo.
Eh, nilistuka wako nyuma yangu nyau nyau bro, mambo iendi.
Ilikuwa mbaya.
Mbaya sana bro.
Wewe uliona like hiyo 5000 inaenda tu hivi.
Wachana na 5000. Pesa nitaweza pata, lakini kama nimepoteza simu, tena simu inanisaidianga kupush time. Lakini simu ikienda unaona giza bro. Na unajua vile mimi nafanyanga kazi na mimi ni maskini.
Bana.
After 3 months, 4 months ndo nitapata simu. Hey bro, nilisema hakuna, there is no day niwache simu na pesa iende. Heri ninunue hiyo pesa na viatu mpya, nifuke.
Walai.
Walai.
Hao Wasudi walikuona like walikuona kama swara.
Ati Ati Mchina. Kwani Mchina wako na pesa au wa Chinese kweli? Hao si ndo wanachenganga hapo lami kwa tao. Ni maskini bro, wanakulanga frogs. Ndo unatuambia Mchina.
Hao watu ni wajinga sana.
Bro, hawa jamaa wanategemea jasho ya mtu bana. Wanuer ni njaa.
Sasa wewe hujawahi kaa na Wanuer? Wanuer uliona like si watu wazuri ukaa nao?
Ah, at least Wadinka bro. Wadinka wako sawa na wawezi kuacha mashida bro. Wanaingia kama wanataka kushanda wengine wanakusaidia, lakini hao Wanuer wataweza kusaliti bro. Usiwahi date na msichana Mnuer.
Okay, na hiyo time yenye ulikuwa unakimbia like hakuna mtu yeyote mwenye alikuwa hapo kando unaona, ai, huyu jamaa ananiona aje mimi nakimbia na hata nisaidia?
Ah bro, hakuna. Tulikuwa watatu na mvua ilikuwa inanyesha na hao wagaidi tu. 11 people tuko watatu, imagine. Walai, niliona bana 5000 inaenda. 5000. 5000 bro, mimi napatanga by each year mara moja. Hata pesa ya pomba chakula ifiki hiyo. Sasa nikipoteza, Ni mbaya.
Ni mbaya.
Walai.
Eish, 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 eish. Walai, unajua kama kuna kitu inanibamba sana ni kusikia wewe ni Moria lakini vile unapenda pesa.
Bro. Bro, kwanza maisha bana, kama huna pesa ni lazima ujitume, huwezi tegemea jasho ya mtu bro. Mimi namwambia hao wagaidi wenye wanaporanga mtu, mtu amesweat, amejituma kazi, we pia si ndo ujitume bro.
Bana.
Ujitume.
Kazi ni mingi huku.
Ujitume. Umemaliza form 4 na uko na leaving certificate unakaa kwenu. Hiyo ni ujinga bro, jituma.
Labda alikuwa anasoma wizi.
Ah, wezi sasa shule watu wanasomanga wezi kweli?
Wewe umewahi porwa vitu shule?
Ah bro, mimi ndo nilipora bag ya mtu. Ukweli mimi nilipora bag ya mtu na nilikuwa standard 8.
Hujapatwa?
Nilikuwa standard 7 kuenda standard 8 ati kupata index. Kama huna notes, na Wasomali unajua wapendangi kuandika notes bro.
Wasomali, kiburi.
Sasa niliona mambo iendi. Niliiba wasichana wengine wanaandikanga notes yao fiti sana bro, wanaandika fiti. Mimi nasema heri ni chomoka na hiyo bag yao. Walikuwa watatu, bag yao ni moja. Nilichukua, nilirarua hizi majina zao, niliandika jina yangu, niliweka cover, nilienda tu kujimakia hiyo hizi mavitabu.
Wewe peke yako?
Ndo ni si ndo napelekea mwalimu. Nilimark wameandika check notes. Nilirudishia sasa bro, nilirudishia vitu zao. Wakati nilirudishia, wameshaona check notes, wamesha check. Bro, wamenitafuta. Head teacher wenyewe amenikujia bro, ameniambia, "Wewe ndo unaibanga bag ya wasichana." Hii head teacher bro, mimi nakumbuka jina yake.
Ni nani?
Wanaitanga Robert Wangila.
Robert Wangila?
Eh.
Robert ama Robert?
Robert.
Robert Wangila.
Eh, Wangila.
Alikuwa shule gani hapo?
Hapo Shabele bro, tulimalizia huko standard 8. Kama hujaomba siku ingine bwana, ametuambia imagine mtu amepata 90 KCPE 90 90, huyu mtu ameomba kweli?
Hakuna.
Bro, kama we ni kibofu hata huwezi pata 90 bro.
90 Max.
90 marks Yote.
Total.
Total, eh.
Ai, kwani wewe alikuwa anafanya nini?
Sijui bana, head teacher ilikuwa before our time. Jamaa walimaliza 2019 wakati corona before iingie, ndio walimaliza. Jamaa alifanya KCSE yake, KCPE yake, sasa amepata 90 bro, wakati wana check result. Jamaa ameona 90. Head teacher wakati watu wanakuja kutafuta leaving certificate, hii waiting, si ndio wanasemanga waiting, si ndio?
Yeah.
Leaving.
Leaving.
Eh.
Hii ya shule.
Eh, hii ya shule. Huyu jamaa amekujia na hawezi ona shame bro. Hiyo 90 sasa Utakulia mandazi ama nini bro?
90 marks.
Hiyo sio marks.
Hata haijatosha bei ya soda.
Eh. Bei ya family soda bana, ni 120 bro.
Bana. Yeah, jamaa angalia kama dude bado imewaka. Hapo ka green hapo. Bado kako sawa. Okay, sawa. Tukienda kumalizia malizia Mr. Woza. Una nini ya kuambia vijana wote ambao kuna tabia mbaya ya kuibana ibana huko nje?
Bro, jituma, uko na certificate, umemaliza shule. Mimi siwezi watusi. Nyinyi ni bro zangu, juu baadaye tunaweza patana pali ingine ndo unatuambia huyu ndo msoro. Sasa we jituma, we ni mwanaume, fanya kazi. Usitegemee jasho ya mtu na usipore vitu ya mtu bro. Na Usipore wazee, we tafuta wa vijana ama wa vijana, usiwahi pore mzee na mama bro.
Kila mtu anahangaika huko.
Hurumia hao bana, wamepita miaka yao bro.
Na wako na maisha ngumu bro. Na maisha kama
Watoto wanaongoja. Sasa ukidunga baba yao kisu kwa matako ama wapi, eh? Sasa baba akikaa nyumbani watoto wataona giza. Sasa bro, nawaomba as a brother, sasa jituma, jituma please, fanya kazi, kila kazi tu, kama ni kulima shamba, tuko hapa pali ya shamba HK hapa, utaweza fanya bro. By day ni 150. Hiyo pesa ni mingi ukihesabu nini mwezi.
Per month.
Ni mingi sana. Na bro, nawaomba sana, nawaomba wacheni kupora wamama na wazee.
Watu wanafaa kuwa pamoja, tunafaa kuwa unit. Tunafaa Kuunite.
Pamoja. Tukue pamoja. Na huyu jamaa YouTube yake ifike mbali. Huyu jamaa wangu ifika mbali. Nashukuru.
Yeah, ulikuwa na mimi Pascal mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Endelea kutufuatilia hapo YouTube kama vile New Generation TV. Vile vile usisahau kutufollow hapo TikTok, Instagram, TikTok and Facebook. Tunapatikana kote huko. So guys, ndio hivyo bwana. Huwezi ninyima pesa alafu ninyime like. Huwezi ninyima pesa alafu ninyime views.
Hiyo ndio ukweli.
Lazima tukuletee watu ambao unawapenda na sisi Kakuma ni watu wamoja.
Tukiendelea na hali ya kubaguana na kupigana, kuibana, hatuwezi endelea mbele. Ya, hiyo ni kurudishana nyuma na kurudisha Kakuma nyuma na Kakuma inakuwa na sura mbaya.